Tulizaliwa mbali, kila moja kivyake. Majina tunafanana, lakini hatujuani hata kidogo. Miji imetutenga, familia zimepotea, historia imefichwa, ukweli umezikwa. Mama kusema, baba kanyamaza, ndugu wakasambaratika bila hata kujuana. Tunakutana barabarani kama wageni, bila kujua damu zetu ni moja ndani. Oh mama, oh baba, kwa nini mmetuficha historia? Tunalia leo kwa makosa yasiyo yetu, mioyo imeumia sana. Maisha yuko yanatutesa, ndugu kufa ndugu, tunawana bila kujua.
Unaumwa?
Nasikia njaa.
Unasikia njaa? Kula ndani sasa kaka. Umwambie dada yako akuletee.
Unaniletee.
Akuletee? Wewe nenda ndani. Niletee tena.
Mama, sitaki.
Lucy, Lucy. Wewe hujamsikia mdogo wako au? Amletea chai, ana njaa.
Mimi sitaki chai, nataka maziwa.
Maziwa?
Eh.
Hebu mletee chai kwanza.
Sasa wewe mama, mtoto wako mzee mzima hivyo unakuwa unamdekeza, utamdekeza mpaka lini?
Wewe mletee baba.
Hapana, mimi chai nimeinywa ikaisha, kwa hiyo subiri. Umesikia wewe? Subiri ugali, chai imeisha.
Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Alafu mama, hii kitu yako nitakuwa najipiga hivi. Mama, mzee mzima unamdekeza hivi.
Sawa kwako. Hebu nitolee upumbavu. Katae wa kwako mpige. Ah, nyamaza, nipe nikununulie soda.
Nataka maziwa.
Haya, subiria sasa. Unasikia? Eh?
Mimi nataka maziwa.
Maziwa.
Mimi nataka maziwa.
Au chukua kwanza.
Mimi nataka maziwa.
Nataka maziwa. Haya, chukua sasa.
Ah, mimi nataka 1000.
Utaniua sasa. Mbona mimi sina 1000 sasa?
Nataka 1000.
Ukianza kulia sasa. Chukua sasa kuna nini?
Mimi nataka dada nipatie.
Kuna nani? Kuna Njoo. Au njoo Rusi, njoo. Wewe ndio unawahi haraka haraka. Amfuatie soda, sijui soda. Soda maziwa.
Maziwa, mimi nasikia njaa.
Amfuatie soda.
Yaani buku ndio nipa hii mama. Naenda kuiba.
Eh, kama wewe ni mwanamke sasa. Kula.
Haya tutatoboa kweli? Mbona hali ngumu hivi lakini? Hali ngumu. Ziwa samaki wameshaisha kabisa. Au turudi shamba ise tuende kulima, maana mambo ya ziwani yameshindikana kwa kweli. Eti mdogo wangu, ya tufike hapa tujue nini la kufanya hapa. Oa mdogo wangu, unajua mimi na wazo gani? Mambo ya ziwani yameshindikana kabisa, yamegoma. Oa mdogo wangu, unaonaje tukibadili kazi, labda tukaingia hata kazi za kilimo? Maana naona hata vitunguu vinakubali, mpunga unakubali, ziwa imeshagoma kabisa.
Unaonaje tupige jobu gani?
Mimi nimekushauri twende hata tukalime vitunguu, nyanya, mpunga, lakini mambo ya ziwani toka asubuhi ya jana bado tu tuna samaki mbili, hizi hazitoshi hata 5,000. Hivi unafikiri tutaishije maisha haya?
Kwa hiyo blaza, cha kufanya Wewe umeshapata eneo la kulima huko mpunga nini?
We maeneo yapo mengi, tuna kodi, si wanakodishia hata kuanzia 70,000 unapata eneo unalima hata bustani, hata wengine mnafunga mkataba, baada ya kuivisha unafanyeje, unawarudishia hela yao, kuliko mambo ya ziwani haya imeshashindikana kabisa. Mdogo wangu nakwambia, we unakalia ziwani, hii imeshabaki ya watu wenye hela. Sasa hizi mtego miwili, samaki mbili. Ah, ise. Sijajua tunaishije kwa kweli. Samaki 5,000, kilo ya mchele 3,000.
Mwanangu we.
Tutaishije? Tuache tukomboe muda, tuende tu tujue la kufanya.
Mwanangu.
Mambo ya ziwani imeshindikana hii bwana. Ukisikia ushauri wangu tutajua la kufanya ise. Poa, njoo na kasia hizo zote na viatu vyako usisahau. Sawa? Haya.
Lakini ukweli ulipokuja kujulikana, dunia ilisimama, machozi yakatiririka. Watoto wamezaliwa, ndoa imefungwa, sasa mtawatenganishaje bila kuumiza roho? Huu si upendo, ni maumivu yaliyofichwa. Huu si uchaguzi.
Mama, umelima pote hapa?
Eh, nimelima pote hapa.
Mimi nilienda kwenye harakati huko kutafuta hata kazi yoyote ili tupate hela yoyote hata ya kuchukua mboga au. Yaani mama, mimi kuanzia nitoke hapa asubuhi kwa kweli nilikoenda sijapata hata 100. Nimekosa kabisa.
Yaani wewe mtoto unaamka hapa asubuhi, unaenda tu unazurura. Kufagia uwanja hamna. Hata kusema kwamba ngoja nichote maji hamna. Mimi unaniona niko shambani hapa. Au nataka kumfanana mkubwa wako anavyoshinda anazurura huko sasa alipotelea mazinga huko. Hivi wewe mtoto yaani unaongea hata umevaa kofia jamani mtoto. Eh? Nataka nikufanyie nini wewe?
Mama, sasa mimi mama nimetoka kwenda kutafuta hela. Eh? Inawezekana kule nilipoenda ningepata chochote nikaleta hapa ikatusaidia hata kununua mboga. Sasa mimi kosa langu ni lipi mama? Nitakaa hapa nyumbani kama mtoto wa kike kweli?
Sasa niambie hapo hela hiyo yenyewe iko wapi?
Ah, mama nimekosa utafutaji.
Hizi ni saa ngapi sasa hivi?
Utafutaji mama, kuna kupata na kukosa.
Sasa watoto wanataka kula, nataka mimi nifanyeje wewe mtoto?
Ah, mama tuwapikie tu hata nyanya hapa tu.
Sasa chuma nyanya hizo wewe mwenyewe na mchicha. Chuma haraka, chuma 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 haraka haraka haraka. Hivi una akili gani wewe?
Ah, mama nitapika tu, haina shida.
Sasa mimi sifanyi kazi yoyote. Unapika wewe mwenyewe.
Napika
Chuma nyanya kwanza umalize, uchote maji, uende kupika. Eh? Yaani watoto wanaamka asubuhi, wanaenda tu ni kuzurura ni kuzurura ni kuzurura. Hawataki kufanya kazi nyumbani.
Umeshajua
Eh?
Halo? Mambo dada. Mzuri, shikamoo dada. Hatujambo. Nyie huko? Tunaendelea. Hatujambo za huko. Mnaendeleaje huko? Shemeji ajambo? Ah. Wakina Lazaki hawajambo? Eh, tena Lazaki huyo sasa.
Maisha huko yana maumivu yasiyoonekana. Tulizaliwa mbali, kila moja kivyake. Majina tunafanana, lakini hatujuani hata kidogo. Miji imetutenga, familia zimepotea, historia imefichwa, ukweli umezikwa. Mama kusema, baba kanyamaza, ndugu wakasambaratika bila hata kujuana. Tunakutana barabarani kama wageni, bila kujua damu zetu ni moja ndani. Oh mama, oh baba, kwa nini mmetuficha historia? Tunalia leo kwa makosa yasiyo yetu, mioyo imeumia sana.